Yanga jeuri, Engineer Hersi atoa tamko zito, Waarabu wanakufa leo kwa Mkapa. Asante sana mtazamaji, hii ni asubuhi ya Jumapili ya tarehe 16 Machi mwaka 2023. Tukio kubwa leo hii jioni ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wenyeji wa mchezo dhidi ya kikosi cha US Monastir kutokea kule nchini Tunisia. Hii ni Spotika Michezo na kupitishia baadhi ya habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kwa ukubwa kabisa kwenye magazeti ya michezo. Na katika gazeti la michezo la Spoti Extra siku ya leo Jumapili, kuna habari ambayo inamuhusu Engineer Hersi Said akizungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya leo, ambapo nitaisoma kama ambavyo imeandikwa. Inasema kuelekea mchezo wao wa leo Jumapili dhidi ya US Monastir, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ametamba kikosi chao kitaibuka na ushindi na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku malengo yao makubwa yakiwa ni kubeba ubingwa. Yanga ambao ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika kombe la shirikisho Afrika msimu huu, leo Jumapili wanatarajiwa kuwa wenyeji wa US Monastir katika mchezo wa mashindano hayo ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kipigo cha mabao 2-0 walichokipata ugenini dhidi ya wapinzani hao wakiwa nchini Tunisia. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye msimamo wa kundi D la mashindano hayo yanayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF wanakamatia nafasi ya pili baada ya kukusanya pointi 7 zilizotokana na michezo minne waliocheza. Wanahitaji ushindi dhidi ya US Monastir kujihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali. Akizungumza na Sport Extra leo Jumapili, Engineer Hersi Said alisema licha ya kwamba tunacheza nyumbani, lakini tunatarajia mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani tunaokutana nao, lakini tunaamini tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha tunaibuka na ushindi katika mchezo huu na kutinga hatua ya robo fainali. Lakini kumbukwe malengo makubwa ya klabu yetu ni kuhakikisha tunakuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Hivyo robo fainali ni malengo ya kwanza tu, lakini tunatamani kuona tunafanya vizuri zaidi, ikiwemo kushinda ubingwa wa mashindano haya. Hiyo ndio nukuu yake Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kuhusiana na mchezo wa leo, lakini malengo ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on, ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapokuwa zinatoka.